Sallallahu wasallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wasairina ala nahjihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumi ddin, amma ba'd. Hadhurun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumekusanyika ili kukumbuka mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lengo tuweze kujipamba na yale mema aliyokuja nayo. Nitumie dakika chache kuwaambia hivi: kila kosa analolifanya mwanadamu leo, chimbuko lake, msingi wake ni moja ya mambo matatu. Dhambi zote zote, min ghairi istithna, zote zinazofanywa na wanadamu ala wajhi al-ardi, chimbuko ni moja ya mambo matatu, chanzo ni moja ya mambo matatu. Ili nikae chini niwaambie kwanza chanzo cha kwanza, chimbuko la kwanza la makosa ya wanadamu ni kibri. Kibri. Nimekaa Kiarabu Arabu, eh? Kiburi. Kiburi. Na hiki kiburi kilimponza Ibilisi, akafukuzwa kutoka kule kwenye janna. Aliambiwa, ma yakunu laka an tatakabbara fiha, haitakikani wewe ufanze kibri huku, toka. Akatoka. Chanzo cha pili cha makosa ya wanadamu ni hirsu. Hirsu, pupa ya maisha mazuri, pupa ya maisha marefu. Unaweza ukalisema hivi, tamaa. Wanadamu makosa yao wanayoyafanya kama hayakutokana na kiburi, basi yatatokana na tamaa. Chanzo cha tatu, hasad, husda, roho mbaya. Kiburi kilimponza Ibilisi, hirsu ilimponza Adam, na yeye pia akatolewa kwenye janna akashushwa chini. Aliambiwa na Mungu, fanya unalotaka, lakini wewe na mkeo wala taqraba hadhihi shajara. Alitokea Ibilisi akamshawishi Adam pamoja na mkewe. Aliwaambia hivi, hamtaki nikujulisheni ala shajarati lkhuldi wa mulki la yabla, hamtaki nikujulisheni mti ambao kama mtakula mtaishi muda mrefu milele, lakini pia mtapata ukubwa, uongozi, ufalme ambao haumaliziki. Wakala yakawakuta. Na hii hasad, roho mbaya, husda hii iliyoponza Qabil na Habil, mmoja akamuua mwenziwe. Watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak. Roho mbaya, husda. Haya mambo matatu, kila kosa linalofanywa na mwanadamu leo, kama utalirudisha utalikuta linarudi kwenye moja ya haya mambo matatu. Ili nikae chini mimi niseme maneno haya machache tu, Tuchukue hili moja, wa khairul umuri awsatuha. Sina maana hiyo, khairul umuri awsatuha. Ili la kati tulichukua, tulizungumzia dakika chache, tukae chini. La kati nini? Hirsu, pupa ya maisha mazuri, pupa ya maisha marefu. Maasi yote kama hayakuwa kwenye kiburi yatakuwa kwenye tamaa. Leo unaomuona mwanadamu anafanya kosa, we muulize tu, yule bwana wanawaponza wa ndugu zetu waliokabidhiwa majukumu ya ulinzi wa amani wanapata tabu nini? Mmoja kamkata kiungo mwenziwe, kamkata mkono albino. Kwa nini? Tamaa, ili apate maisha mazuri. Kaambiwa kama ataleta mkono wa albino, wallahi mambo yake yatanyoka. Anamkata mkono, hatimaye anamkuta ya kumkuta. Kaambiwa pia gamise, kaambiwa pia akikutana kimwili na mtoto mchanga, kaambiwa na mganga wa miezi 9, mambo yake yatanyoka. Kinachomponza nini? Anafanya yale yote, tamaa. Tamaa, tamaa inamponza. Anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinachomponza nini? Tamaa. Kaambiwa unataka wewe uwe mwenyekiti wa kudumu katika mtaa wako, basi cha kukifanya wewe utakifanya, kakutane kimwili na mamako, halafu njoo. Anafanya asili, chimbuko lake tamaa ya maisha marefu katika eneo lake lile analolitaka. Wanadamu wanafanya makosa yote yanarudi kwenye mambo matatu: kiburi au tamaa au roho mbaya. Kibr, hirs au hasad. Ndugu zangu Waislamu, tumekuja hapa kukumbuka mazazi ya Mtume Muhammad. Miongoni mwa mambo aliyokuja nayo Mtume Muhammad, anakwambia hivi, ukitaka kufanya jambo lolote lile, hebu angalia akiba, hatima ya hicho unachotaka kukifanya nini. Idha aradta an tafala shay'an fatadabbar aqibatahu, hebu jaribu kuangalia hatima. Ukiona hatima ya hili litakuwa zuri, fanya, na kama unaona hatima ya hilo itakuwa kinyume na hivyo, acha. Sasa kabla hujaiendekeza tamaa kufanya hicho ambacho umeambiwa ufanye, hebu angalia kwanza, nikisha kufanya hili kitatokea nini? Halafu fanya. Na kisha zuri fanya, ukiona baya acha. Huyo ndio tulimkusanyikia hapa usiku huu, anatupa maelekezo tusiendekeze haya mambo matatu haya. Yepi? Kibri, ambacho wengi hapa, kwa nini shekhe wakata awe mcheni na wala sio mie, nikamnyenyekee mcheni mie yule? Sifanyi kazi hiyo. Kiburi hicho cha kuto kumkubali yeye aliyopewa makamu hayo na Allah subhana, kitakuponza, yatakukuta maasi mengi uyafanye. Eti shekhe wakata alimavitu, eti shekhe alimavitu, mavitu huyu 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 huyu, mimi siko tayari nimnyenyekee alimavitu mie. Unafanya kiburi, ndio dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hizo ni fadhila zake Allah, humpa mtakaye, ndio kampa huyo. Ukifanya kiburi sasa, atadri alaman asata aladaba, hivi unajua unamkosea adabu nani? Asata ala Allahi fi, unamkosea adabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liannaka lam tarda li ma wahaba, sababu hukuridhika Mungu kile alichonipa mimi. Kiyo tuache kibri, tuache hirsu ya maisha, pupa, tamaa katika maisha, tuache. Tuache pia roho mbaya kwenye yale ambayo Allah amewagawia wenzetu. Tukiishi hivyo, maisha duniani yatakuwa mazuri sana, yatapendeza. Na tukiendekeza hayo, maisha ya dunia hii yatakuwa mabaya.
Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki na atujulishe kuwa hii ni haki ili tuweze kuifuata, atuoneshe batil na atujulishe kuwa hii ni batil ili tuweze kuiepuka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.